Naitwa Onesmo Olengurumwa, ni mwanasheria lakini pia natoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Ni mtandao unaojumuisha mashirika mbalimbali yanayotetea haki za binadamu likiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambapo marehemu Dr. Jesse mpaka mauti unamkuta alikuwa bado ni mjumbe wa bodi katika shirika hilo. Kwa hiyo kwa ujumla marehemu Dr. Jesse ni mwanasheria mzuri wa muda mrefu. Amefundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mpaka umauti unamkuta amekuwa akifanya kazi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mwalimu wa sheria. Lakini ukiacha tu kwamba akiwa mwalimu wa sheria amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa haki za binadamu kwa kupitia taaluma yake ya sheria. Amekuwa ni mwalimu mzuri sana wa haki za binadamu na amefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na mashirika yanayofanya haki za binadamu hapa Tanzania kama Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na mashirika mengi yote ambayo yanafanya kazi za utetezi wa haki za binadamu ikiwemo Tanganyika Law Society katika maeneo yale yote ambayo yanahusu masuala ya haki za binadamu. Ni mwanachama wa Tanganyika Law Society, ni wakili. Kwa hiyo kwa ujumla kama taifa tumepoteza mtu ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele sana kutumia taaluma yake ya wanasheria lakini pia taaluma yake ya mwalimu wa chuo kikuu kueneza haki za binadamu. Tunapozungumza haki za binadamu kuna njia nyingi sana za kueneza haki za binadamu. Kwa mfano sisi tunaofanya kazi za uenezi na utetezi wa haki za binadamu kupitia mashirika yetu, lakini pia tunao walimu wa vyuo vikuu ambao wanatumia taaluma zao, wanaandika vitabu vingi, na marehemu ameandika vitabu vingi vya haki za binadamu, amekuwa ni mwalimu akifundisha masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo na tunapozungumza amekuwa akifanya miradi mingi sana. Ni mtu ambaye amekuwa akitumiwa na serikali na sekta mbalimbali kwenye kunapokuja swala la sheria na haki za binadamu. Kwa mfano Tume ya Haki za Binadamu amefanya kazi nyingi sana katika Tume ya Haki za Binadamu, katika Wizara ya Katiba na Sheria. Nadhani mpaka mauti unamkuta kuna baadhi za kazi alikuwa anazifanya zinazohusiana na masuala ya utawala wa sheria, access to justice na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wote kama sisi ambao tulipata kuwa wanafunzi wake, lakini baadaye tukaja kufanya naye kazi pamoja, tunasikitika sana kwa msiba huu wa ghafla ambao umemkuta ndugu yetu na mwalimu wetu na mtetezi mwenzetu Dr. Jesse ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tuna matumaini kwamba tutaendelea kumtumia, lakini bahati nzuri ama mbaya tuseme Mungu amemuita. Na sisi kama binadamu njia yetu hiyo ni moja. Mungu anapokuwa amempenda mtu hawezi kujua ni nini amekizuia kingine. Kama binadamu tunapaswa tuwe na roho mbili siku zote, tuwe tuna roho ya kushukuru wakati mwingine jambo lote linapokuwa limetokea liwe baya au zuri. Sisi tunaamini kabisa kwamba Mungu amemuita na huko aliko ametangulia mahala pema peponi. Lakini sisi wengine ambao tumebaki kama wanasheria, watetezi wa haki za binadamu, tumeachiwa jukumu kubwa sana la kuenzi yale mazuri ambaye marehemu alikuwa ameyafanya. Tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukavaa viatu vyake pale tunapoweza kufikia na kuenzi yale mazuri ambayo marehemu amekuwa akiyafanya ya kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinamfikia kila Mtanzania, haki za binadamu zinawafikia wanafunzi wote, lakini pia kuhakikisha kwamba kama yeye alivyokuwa mtaalamu wa masuala ya sheria, basi wanafunzi wote wanapata kile wanachostahili.
Naitwa Miriam Nsisi, nilipata bahati ya kufahamiana na Dr. Jesse kipindi nasoma katika chuo kikuu cha Mlimani, University of Dar es Salaam, Bachelor of Arts in Law Enforcement. Nadhani kwa wanafunzi wote waliosoma kozi hiyo, yeye ndo coordinator pale na amekuwa ni mwema sana kwetu, amekuwa kama mzazi zaidi ya mwalimu, yani amekuwa baba, ametufundisha, ametulea, ametupa fursa mbalimbali, na wengi wetu hata tulipo leo hii makazini na wapi ni juhudi zake. Tutamkumbuka sana na tuwazidi kumwombea kwa Mungu azidi kupumzika mahali pema peponi. Wanafunzi wanatakiwa wajifunze kuishi kwa ukaribu na walimu wao na waweze kuamini na kuwa face katika challenges ambazo wanakutana nao, kwa sababu mtu ukiwa chuo ndo level ambayo unatafuta elimu ambayo itakusaidia kwenye ajira huko mbele. Na Dr. Jesse amekuwa akisaidia sana watu wengi katika kufind their career paths, kuweza kujitambua wao ni watu gani na waweze kufanya kazi gani. Vile vile Dr. Jesse amekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za binadamu chuoni pale, yeye ndo alikuwa anaongoza katika kutetea haki za binadamu na kuwafundisha wanafunzi juu ya haki za binadamu. Pembeni na hivyo, Dr. Jesse amezidi kuwa mzazi. Walimu wengi sana wanakuwa pale shuleni na watu wanaweza kuhisi kwamba ukiwa karibu na lecturer wa kiume labda ni mahusiano na nini, lakini kwa Dr. Jesse ilikuwa ni hali ya tofauti kabisa. Ulikuwa ukienda kwa Dr. Jesse unapata mwanasheria, unapata mshauri, unapata mzazi. Yaani ni zaidi ya mwalimu kwa kweli, tutamkumbuka sana. Muda mwingi nilipokuwa na Dr. Jesse, kikubwa tu kwa tunajadili ni haki za binadamu.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuangalia kila nyanja ya haki za binadamu na aweze kumwelewesha kila mtu kwamba haki zako ni hizi, fanya hiki, saidia wenzako hivi, fata njia hii. Yaani ni mtu ambaye ulikuwa ukikaa naye unaijua sheria ya haki za binadamu vizuri, na alikuwa anakuonyesha njia zote za kupata haki yako na vile vile kutetea haki za watu wengine.
Kwa jina naitwa Dr. William Pallangyo, ni mwadhiri mwandamizi wa Law School of Tanzania, lakini pia ni makamu mkuu wa taasisi ya wanasheria kwa vitendo nayesimamia masuala ya utawala na fedha. Nimemfahamu Dr. James Jesse kama mwalimu wetu wa wanafunzi wetu, yani part timer, kwa muda mrefu kidogo, toka mwaka 1912 amekuwa anawafundisha wanafunzi wetu na ni maarufu sana kwenye somo lake la Legal Aid and Human Rights Advocacy. Ni mtu ambaye amewafundisha wanafunzi wengi, na kwa kweli tumepata masikitiko makubwa sana kumpoteza mwalimu wetu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwa wanafunzi wengi, na nadhani hata ambao watakuwa wanaangalia TV yetu ya Wakili watakuwa wanamkumbuka sana kama mwalimu ambaye amewasaidia. Ni mwalimu mweledi, lakini pia amekuwa ni msaidizi mkubwa sana kwenye usimamizi wa wanafunzi wetu wanaojifunza wanasheria kwa vitendo. Wengi watamkumbuka jinsi ambavyo amekuwa makini kwenye kuwafundisha, lakini pia kuwasimamia kiasi kwamba mpaka sasa wengi wamepata kazi zao za uwakili, na amekuwa ni kiungo kikubwa sana kwa wanafunzi wetu. Nafikiri kama Law School kwa kweli tunasikitika sana na tumempoteza mtu ambaye ni mwalimu na amekuwa msaidizi mkubwa kwa wanafunzi wetu. Tutamkumbuka sana kwa mchango wake mkubwa aliotoa kwa Law School of Tanzania.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea, lakini ni mjumbe wa baraza la uongozi la Chama cha Wanasheria Tanzania Bara. Kwanza awali ya yote, ndugu wafiwa, kwa niaba ya baraza la uongozi la wanasheria Tanzania Bara pamoja na rais wa Chama cha Wanasheria Dr. Rugemeleza Nshala na mawakili wote Tanzania Bara, tunatoa pole kwa msiba wa mwanachama mwenzetu wakili Dr. James Jesse. Kuondokewa na wakili Dr. James Jesse kumeleta pengo kubwa sana kwa chama cha wanasheria, sio kwa chama pia, lakini pia kwa jamii nzima kwa ujumla, ambayo kwa asilimia kubwa sana ilikuwa inategemea mchango wake yeye. Hatuwezi kujua kwa muda huu aliofanya amewasaidia wananchi wangapi kuweza kupata haki. Dr. James Jesse ambaye alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa ni, sisi tunamtambua kama mwanaharakati wa haki za binadamu. Na kwa wanaharakati wake pia kwa kutumia elimu yake amekuwa mwalimu mzuri kwa wengi sana. Kwa mfano mimi amenifundisha degree ya kwanza ya sheria, amenifundisha sheria za ardhi na sheria za haki za binadamu. Lakini pia amenifundisha shule kuu ya sheria, law school, haki za binadamu. Lakini pia amenifundisha degree ya pili ya sheria, haki za binadamu, na ndo ambazo tunazitumia mpaka sasa. Na naamini inawezekana mimi ni miongoni mwa wanafunzi wake wa mwisho wa kusimamiwa research zao, kwa sababu mimi nimegraduate mwezi wa 7 na yeye ndo alikuwa mwalimu wa mwisho kutusimamia research zetu. Lakini pia kama mwanaharakati wa haki za binadamu tutamkumbuka James Jesse kwa sababu amesimamia mashauri mbalimbali. Mojawapo wa shauri ambao limesimamia ni pamoja na shauri la kupinga kutokuwa na mgombea binafsi Tanzania, akiwakilisha chama cha wanasheria Tanzania Bara na kituo cha sheria na haki za binadamu mbele ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hilo na kusimamia, na hiyo hukumu mpaka leo inasimama. Ndugu wafiwa, marehemu Dr. James Jesse, sisi kama chama alikuwa wakili tarehe 15 Julai 2005 na alipata namba ya uwakili Namba 1067 katika orodha ya mawakili Tanzania Bara. Katika kipindi cha miaka 15 alichofanya kazi kama wakili, kuna kipindi alikuwa mjumbe wa baraza la uongozi na lakini pia mjumbe wa haki za binadamu wa kamati ya haki za binadamu, na amekuwa mwanachama hai wa Tanganyika Law Society, na amekuwa mwanachama mwaminifu na mfano wa kuigwa kwa wanachama wengine. Muda wote alijitoa kwa chama. Ndugu wafiwa, ni dhahiri kwamba kati yetu sote tuna hisia nyingi juu ya marehemu, lakini hatuna la kuweza kufanya zaidi ya kumwombea apate pumziko la milele. Na mwisho kabisa, chama cha mawakili Tanganyika kwa kupitia mfuko wake wa DATF kuna rambirambi ambazo huwa tunatoa. Kwa hiyo tungependa sana ndugu wa marehemu baada ya kumaliza hii shughuli waweze kuja kwenye chama na watapewa utaratibu mzuri wa kuweza kupata kiasi hicho cha pesa ambacho kipo kwenye chama. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.